Leo tuenda kuingia kitabu cha Kutoka, lakini kabla nitaweza kumalizia sehemu kadha ambazo nitakazozitaja katika kitabu cha Mwanzo. Na kwa utangulizi tu nataka tusome kitabu cha Kutoka sura yake ya 3 mstari wa 7 kuendelea, ambayo ndio tutakayoitazama kwa undani kiasi. Nataka tusome. Okay. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Na nami nimeshuka ili niwaokoe kutoka kwa mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hadi nchi njema, kisha pana, nchi itiririkayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Muhiti na Muamori na Mperizi na Muhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hawa wana wa Israeli katika Misri. Endelea. Okay. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii: utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya: Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Nenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni tena nimeyaona mnayotendewa huko Misri. Nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Nao watakusikia sauti yako, nawe utakwenda wewe na wazee wa Israeli kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana Mungu wa Wahibrania amekutana nasi, basi sasa twakuomba tupe ruhusa twende mwendo wa siku 3 jangwani, ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu. Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu.
Yeah, tukomee hapo. Napenda Kiingereza vile inavyosema that very last verse, ya kwamba unless a mighty hand compels him. Hallelujah. Kichwa cha ujumbe wetu ni God has come to deliver his people. God has come to deliver his people. Neno hili pia liko katika kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 16. Na katika utangulizi wake kuna yale ambayo nataka kuyasema katika kitabu cha Mwanzo, ambapo Jumapili imepita tuliweza kumtazama Yakobo Wakati ambapo ameweza kusettle au kuishi sasa maisha mapya katika mji wa Kanani, mahali ambapo panaitwa Betheli, mahali ambapo neno linasema, iwepo tunaenda kitabu cha Mwanzo 46 mstari wa kwanza hadi 4, maandiko inasema ya kwamba Mungu akamwambia katika ule mji wa Kanani ya kwamba waaongezeke, yani be fruitful, mkaongezeka na mkaweza kupanuka. In other words, Mungu akaweza kuwabarikia mji wa Kanani. Na kitu ambacho ningetaka ufahamu sana tunapotazama maandiko haya katika vitabu vya Agano la Kale, utakuta ya kwamba makusudi ya Mungu hutimia. Hakuna kusudi hata moja ambalo la Mungu halitimii. Na kwa jambo lolote Mungu analoruhusu ya kwamba likatendeka, aidha liwe mbaya au nzuri, lote huwa ni kwa ajili ya makusudi yake yakaweza kutimia. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na ndiposa twamuona ya kwamba Mungu anamwambia Yakobo ishi hapa, alafu baadaye tena anamwambia enenda kule, na anamwambia kwamba ongezeke, na wakazaana na wakastawi, lakini tena baadaye Mungu anamwambia toka hapa. Kwa hivyo unaona safari nyingi na kutulia kwingi, zote zikiwa katika makusudi ya Mungu. Na tunaona ya kwamba wakati alipotulia katika mji ule wa Kanani, maandiko inatuonyesha jinsi ambavyo Yusufu alivyouzwa, na mji ambao uliouzwa ni mji wa Misri. Alipokuwa yuko mahali pale, mahali ambapo Yakobo aliambiwa ya kwamba atulie na aweze kuongezeka, kaweza kustawi tena, Mungu akasababisha kuweko na njaa na kiangazi kikawa kingi, ambacho tena kilichowafanya watoke katika ile nchi ambayo hapo awali Mungu aliwaambia kwamba watulie. Praise be the name of the Lord. Na ninafupisha tu, na tunaona ya kwamba wameanza safari, na kabla ya kuweza kusafiri kuelekea Misri, Mungu akajitokeza kwake Yakobo, sababu Yakobo alikuwa na tashwishwi kana kwamba ni Mungu ambaye anayenena naye atoke mahali ambapo alipokuwa amemwambia atulie na astawi, na Mungu akamtokea katika ndoto. Genesis 46 verse 1 to 4. Hiyo ningetaka kusoma. Genesis chapter 46 verse 1 to 4. God appeared to Jacob. Inasema hivi, Israeli akasafiri pamoja na yote aliyokuwa nayo, akaja Beersheba, akamchinjia sadaka Mungu wa Isaka babaye. Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku, akasema, Yakobo, Yakobo. Ni Mungu ambaye anayemuita Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi hapa. Mungu akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako, usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Kwa hivyo ni Yusufu amesema ya kwamba babaye pamoja na ndugu zake wote, in other words the entire family of Jacob, Jacob or Israel, sababu wakumbuka ya kwamba amebadilishwa jina kutoka Yakobo sasa kwa Israeli. Mungu amenena na yeye akimwambia, wewe usiogope. In other words, hivyo Yusufu anavyosema uende Misri, mimi ni Mungu wa babu yako Abrahamu, Isaka. Haleluya. Kwa hivyo usiogope kuteremka kule Misri. Maana nitakufanya ukue taifa kubwa. Kwa hivyo kusudi la Mungu, or the purpose of God, was to make Israel or Jacob to be a big community. Haleluya. Hebu tupose hapo kidogo. Ni kwa nini Mungu alimuita Ibrahimu? Kusudi lilikuwa Mungu ajianzishie taifa lake ambalo linalomcha Mungu. Na hii ndio sababu amchukua Ibrahimu miongoni mwa watu wengine wengi, na ili amfanye Ibrahimu kuwa taifa kubwa. Na twaona ya kwamba Ibrahimu alikosa watoto, lakini kwa nguvu za Mungu ili kujidhihirisha ya kwamba yeye ni mkuu, akaja akampa mtoto katika miaka ya 100. Haleluya. Na akampata Isaka. Isaka naye pia tunaona jinsi anavyoendelea. Kwa sasa tuko katika Yakobo Ambapo Yakobo pia amekuja amepata watoto 12 ambao ndio wanaoitwa Waisraeli, the 12 tribes of Israel, ambao wametoka kwake Yakobo. Na kwa ajili ya makusudi ya Mungu anamwambia Yakobo, teremuka enda Misri. Na Mungu hapa ako na makusudi yake ambayo alikuwa ameyanena miaka mingi imepita wakati wa Ibrahimu. Are we together? Praise the name of the Lord. There is something that God wanted to fulfill anapomwambia enenda. Kwa hivyo sio njaa tu ambayo Mungu anataka amuokoe Yakobo na jamii yake kutokana nayo, mbali kuna neno au neno la unabii ambalo alilokuwa amezungumza na Abrahamu na lazima lingetimia. Halo? Hebu niweke Genesis 15 verse 13 very quickly. Genesis 15:13. Bwana akamwambia Ibrahimu, hebu tusome zote. Ujue hakika ya kwamba utakuwa katika nchi. I want you to pause just a little bit. By this time God is speaking, Jacob is not yet born. Hallelujah. Wakati Mungu ananena haya na Abrahamu, Ibrahamu hata hajamzaa Isaka. But God is in a position to foresee many years to come. Come on. Hallelujah. Mungu anaona miaka mingi inayokuja. Makiu anaongea juu ya miaka 400 tena. Bwana asifiwe. In other words, macho ya Mungu huona hata miaka maelfu na maelfu. Anamwambia ya kwamba Abrahamu, ya kwamba uzao wako. Na kwanza ukiendelea in English inasema your fourth generation. Mungu anamwambia Abrahamu uzao wako wangapi? Hey. Uzao wangapi? Wewe unafikiria ni watu wangapi? Hata Abrahamu mwenyewe hakuona uzao wa nne. For information. Sio watu wengi huona uzao wa nne. Hebu tuendelee. Kwa hivyo Mungu kumwambia enda Misri haikuwa tu njaa, mbali kuna kusudi la Mungu ambalo anaenda kutimiza. Na hata na wewe, I want to tell you, you are in the purposes of God. Na maishani mwako kuna yale Mungu anataka yatimie. For information, hata mapito mengine ambayo wewe hutimia huwa katika makusudi ya Mungu. Naona iko watu hawaelewi what I'm saying. Praise the name of the Lord. Mambo mengine sisi unaona hata mengine ni mashida na nini hayaeleweki. Kama sio madhambi yako, halo, bado uko kwa makusudi ya nani? Unajua tukisema mashida zingine tunaona ni shaitani ashindwe katika jina la. Mengine Mungu anasema hold on, hii ninaitumia ndio huyu nimfanye kile nataka awe. And that's why you must have the spirit of discernment to know where is God leading me. Na ukija ukijua mapito unayopitia ni kwa ajili either wewe ndiye umesababisha, enda tena kwa magoti mwambie Mungu akusamehe. Haya yote tutaona as we continue. Kwa hivyo Yakobo akasafiri akaenda Misri, na kule Misri kijana wake Yusufu akaongea na Farao, akaweza kumsettle katika mji unaitwa Goshen. Kila mtu aseme Goshen. Goshen ina maana kadhaa, ambapo inamaanisha shamba nzuri lililo na rutuba na maji mengi. Goshen. Au pia mahali palipotengwa ambapo hakuna maovu, hakuna hata inzi. Sema tena Goshen. I love Goshen every time I mention Goshen. Mahali palipo majificho. Pia unamaanisha majificho. A cool place, a good place to live.
Na tena Goshen ilikuwa isolated from the Egyptians. Come on. Ilikuwa isolated from Egyptian. Kwa hivyo mahali ambapo Yakobo alienda akawekwa aishi, hakukuwa na influence from the Egyptians. Wakawa wametengwa pale. Jina lake Bwana lipewe sifa. Mabaya ya Wamisri haikufika Gosheni, sababu malikuwa majificho. Haleluya! Yakobo akaishi mahali pale. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na alipoishi ikafikia nyakati zake sasa za kukaribia kufa. Amen. Maandiko inasema namna gani? Akawaita vijana wake 12 akawaambia, nataka niwaambie kile kitakachotendeka katika nyakati zingine zinazokuja. In other words, he was to bless them. And he was to bless them according to their deeds. Can you say according to their deeds? Jina lake Bwana lipewe sifa. Na akawaita wote wakakusanyika. Na akaanza na kijana mkubwa. Hii ni chapter 49. Akamwambia Reuben, who was the firstborn, maneno makali anayoyasema mahali pale. Na kwa nini anayotumia maneno yale? Sababu alikuwa mzaliwa wake wa kwanza na aliyafanya maovu. Maandiko inasema ya kwamba Reuben, huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na mlimpuko ya uwezo wangu umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Is that good? Sio ni ukweli to every firstborn? Sema every firstborn. Firstborn, Bwana asifiwe. Nguvu ya kwanza. Alafu akaenda katika sehemu nyingine. Umekuwa kama maji yafukavyo mpaka basi nawe hutafana tena. Maneno makali sasa, hutafana tena, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu. Kwa hivyo maneno, mnakumbuka alimchukua mke wake mdogo ambaye anaitwa Bilha. His son took his younger wife ambaye aliyeitwa Bilha, na kwa ajili ya hayo babake ananena maneno ya laana. Kuna kijana mwingine ambaye anaitwa Simeon na Levi, pia na wao hawakuzungumza maneno mazuri kuwahusu. Kwa nini? Sababu waliwaua Washekemu, wakawaua Washekemu. In other words, walikuwa vijana wa mahasira, na kwa ajili ya hayo babaye hakuzungumza kwa uzuri sababu ya hasira yao. Maandiko inasema akalaani hasira yao. Hebu geukia jirani mwambie, wachanga hii mahasira zako, itakuweka kwa mashida. Praise be the name of the Lord. Mahasira, hasira hunajisi, na kwa ajili ya hayo hawakubarikiwa. Yule ambaye anakuja kubariki ni kina Yuda na hawa wengine. Huyu hawa walilaniwa sababu ya mahasira, huyu sababu ya uovu wake. I want to teach you something out of that. In your life, make sure that huo ukingo, ukingo ni hiyo ukingo ambayo Mungu aliyokuweka wakati alipokuokoa, never dare open it even one day in your lifetime. Usiwahi fungua. How do you open it? Anytime unapojingisha katika mambo maovu, wewe hufungua mlango ule. Hallelujah. In your life, ukifungua mlango hivi, maisha yako inakuanga it's no longer protected. The devil can come in at any time and do whatever he wants in your entire life. Turn to your neighbor, mwambie, keep all the doors closed. Hiyo milango ya damu ya Yesu aliyokuzingira nayo. Reuben alifungua mlango, shetani akaingia sababu ya matamanio yake. Simon na Levi wakafungua ule mlango sababu ya mahasira zao. Many times children of God who are well protected, in the course of life, they open the door and the devil gets an entry and he terrorizes them.
Keep the doors closed. Bwana asifiwe. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na wengi maisha yao yamekaa visivyo, sababu kuna mlango waliofungua, na mlango ule kufunga ni gharama kubwa, na hata wakati mwingi sio rahisi. Close that door with the blood of Jesus. There is a blood that was shed because of you. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na ukisoma habari ya Reuben, shida zake ziliingia hata kwa jamii yake. Kina Levi wamekuja kubarikiwa na Musa, na haikuwa rahisi. Moses came and spoke a word of blessing. In other words, it was Moses who came and closed the door. Nauliza jirani, kuna mlango uliofungua unahitajika kufungwa katika jina la Yesu. That door will disturb you and even your entire family. That door needs to be closed. Jina lake Bwana lipewe sifa. And that's why today I'm speaking about deliverance. That you need to be delivered out of that situation that you could be. Sababu the devil can come in at any time he wishes. Babu huwa walisababisha mashida zingine, walifungua milango fulani. And that's why katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 5 anaongea juu ya sheria za Mungu ama amri zake Mungu, akisema ya kwamba usiabudu sanamu, usiinamie miungu mingine, sababu mimi ni Mungu mwenye wivu ambaye hutembelea. Ingine inasema who punishes the sins of the children and their children's children, hadi kisasi cha ngapi? Cha 4. Sababu kuna mlango uliofunguliwa mahali, mlango wa uabudu wa sanamu, mlango wa kufanya mambo maovu, na kwa ajili ya hayo Mungu huja kulipisha kisasi kwa uzao wa kwanza hadi uzao wa 4. All what you need, make sure those doors are closed. Kuna familia milango zingine huwa bado iko wazi at any time. Mumeokoka ndio, but the doors are still open. Hallelujah. Reuben walifungua milango yao na maisha haikuwaendea vizuri. Hallelujah. Tunapoingia katika kitabu cha Exodus ambapo tumesoma, kitabu cha Exodus kinanifurahisha na haya ya kwamba kitabu cha Genesis kinaongea juu ya mianzo, mianzo ya mambo yote hapa duniani. Tukitoka hapo tunaona ya kwamba kitabu cha Kutoka kinazungumza juu ya ukombozi kuanzia sura ya kwanza hadi sura ya mwisho. Na ukombozi kutokana na nini? Kutokana na utumwa ambao wana wa Israeli walioingia. Na waliingia namna gani? Waliingia kwa makusudi ya Mungu ya kwamba waende kule Misri, waishi kule na waweze kustawi. Haleluya! Sio dhambi walikuwa wamefanya, but God did it intentionally, na ili waweze kumjua ukuu na hata na uwezo wao. Na ndiposa Yakobo walienda wakiwa watu, I think around 70 of them, the entire family. Ilikuwa mabrothers 12, wake wao na watoto wao wote, they were coming to around 70. Na within a period of 400 years, around 430 years, walikuwa kikundi kikubwa. Maandiko inasemanga ya kwamba there were 600 men minus women and children. Kutoka kwa Kamutu, si Ibrahimu aliambiwa toka nje, angalia juu, uzao wako utakuwa kama nyota za wapi? Za angani. Sasa hapa ndipo tunaona Yakobo uzao wake umekuwa mwingi, na maandiko inasema mahali hapo ya kwamba hebu tuende katika Exodus chapter 1. Exodus chapter 1. Maandiko inasema chapter 1 inasema, basi majina ya wana wa Israeli walioingia Misri ni haya, kila mtu pamoja na jamii zake walikuja pamoja na Yakobo. Aha. Ruben na Simeoni na Levi na Yuda wametajwa wote. Hebu kimbia kidogo toka kwa hiyo. Wote wametajwa, na wale watu wote waliotokana na uzao wa Yakobo walikuwa watu 70. Huyo Yusufu alikuwa Huko ndani ya Misri. Tayari yeye alikuwa kule. But the 70 people came and joined Joseph. Na kutokana na wao uzao wao ukawa mwingi sana. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na maandiko yazungumzia ya kwamba wakaongezeka, walizaana, wakawa wengi. Jina lake Bwana lipewe sifa. They became a multitude of people. Verse 6. Hebu kimbia 6. Yusufu akafa na ndugu zake wote na watu wote wa kizazi kile. Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana, kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. In other words, they dominated Egypt. Bwana asifiwe. Na wakawa na nguvu. Unajua idadi ya watu ndiyo nguvu yao. The bigger the number, the strength you are. Hallelujah. Na basi akatokea mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Pakaja mfalme mwingine in the course of time, mfalme ambaye hakumtambua Yusufu, sababu ni kisasi kingine kilichokuja. Na kwa ajili ya hayo maandiko inasema Wamisri wakawaogopa Waisraeli. Waliwaogopa kwa nini? Walikuwa wameongezeka, ni wengi. Namba 2, wakawa wako na mali nyingi sana. They had prospered. Wakaprosper ugenini. Let me tell you, haijalishi mahali mtu wa Mungu ataishi. Haijalishangi mahali mtu wa Mungu ataishi. Mahali popote ataenenda akiwa na baraka za Mungu, yule mtu atastawi, yule mtu atabarikiwa. Huwa haijalishi ni kazi ya aina gani unaoifanya. As long as you are a child of God, listen me, you are blessed by God. Whatever you will do, it is blessed. Your family increases. Your family becomes larger. And you become stronger and stronger and stronger. Jina lake Bwana lipewe sifa. Wherever you are. Hata kule Misri ugenini, uzao wa Abrahamu wa Yakobo ukabarikiwa. Let me tell you, child of God, wherever you will go, may you know you are blessed. Whatever you identify to do, do it with all your mighty, knowing that you are blessed. Whatever you will touch is blessed. Do confidently. Hapana jificha jificha. Sababu that's what you are found to do. Speak to that thing. Hallelujah. Miaka 430 wakiwa wanakuwa na wakipanuka na wakabarikiwa sana. Hallelujah. Mpaka Wamisri wakawaogopa. Did you know even people within your neighborhood can reach a point whereby they start fearing you? They will know you are a man or a woman of God. Na watakuheshimu, watakupenda, hata vita vyako ni wao watakuwa wanapigana. Jina lake Bwana lipewe sifa. Hebu tuendelee. Ikafikia sasa wameongezeka. Maandiko inasema Wamisri kwa ajili ya uoga wao wakaanza kupanga njama. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Hallelujah. Did you know you are stronger than your neighbors? Hallelujah. Haya, na tuwatendee kama akili, wasije wakaongezeka tena, ikatokea vita wao na wao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. In other words, hawa watu wanaweza shikana na maadui wengine na waje na watuangamize. Kwa hivyo to deal na hawa watu kwa akili. Alikuwa akipanga mpango wa wao kuweza kunyanyazwa, kuweza kufinyiliwa, na walianza kwa ujanja sana. Walianza na mambo ya uzazi. Haleluya. Wakaita wamama wakunga, Wakawaambia maneno haya: wakati mnapozalisha wamama wa Israeli, katoto hako muwe mnafanya nini? Mnakaua. Do you know this is secretly? Na huwa najiuliza mbona wakunga tu walikuwa ni wa Misri? Nafikiri kulipitishwa hiyo sheria kuwa wakunga ni nani? Wa Misri. Let me tell you, child of God, the devil will always attack your productivity. I want to repeat that once again. The devil will always attack your productivity. I want to say it in Kiswahili. Shetani wakati wote ataweza kuvamia uzazi wako au eneo lenye unakuanga na nguvu sana. The devil will never attack your weak points. Come on, listen me, child of God. Shetani hatavamia maeneo ambayo wewe ni mdhaifu, bali atavamia eneo ambalo wewe uko na nguvu. Iwepo nguvu yako ni kwa watoto, ninaamini kila mtu nguvu yake iko kwa watoto wake. The devil will always attack your children. I want you to wake up and pray for your children every day, because that's where your strength lies. Jina lake Bwana lipewe sifa. Hold them before God. Pray and cry. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na hii ndio sababu kitabu cha Ezekieli sura ya 9 maandiko inasema, wako wapi wa mama wanaoweza kumlilia Mungu kwa kicho na wawafundisha wasichana walio wachanga kumlilia Bwana. Wanalilia Bwana kwa nini? Kwa ajili ya uzao wao. Bwana asifiwe sana. You want, even when you are not there, you want your children to be there. I have gone to many places. And I remember one time I attended a certain burial, and the parent was saying, I wish ni mimi ningekufa huyu aishi. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Can you tell your neighbor, your children is your strength? You have to defend them, to protect them jealously. Bwana asifiwe sana. Spend time with them. Waongoze katika maadili ya Mungu. Pray for them and speak to them. Be concerned to them. Spend time with them. If you are seated with a man or next to a man, mwambie tumia muda wa kutosha na watoto wako. Come on, hubiria yeye. Sijui wale wazee wataambiwa na nani. Jina, hebu wa mama, sababu mko na sauti, waambieni hawa wazee. Yaani mnawaogopa. Hebu inueni mikono muwapointi hivi. Wamama, na mtaletanga hiyo maneno kwangu. Siku hizi hapatikani, na sasa nimekupatia ruhusa. Hata kuuliza, I am here. Praise the name of the Lord. Sio ile wakati ya jioni. Hebu imagine unarudi nyumbani saa 4 ya usiku. Alafu sababu umefika asubuhi unaamuka saa 5. Watoto saa ile wameenda wapi? Where have you spent time with your children? You never have time for them. Spend, hata siku zingine funga kazi. Piga absent kazini to stay with your children. Na wamama hapo msemi amen. Na hapo nimetoka, shauri yenu vile mnataka kuishi. But I will create time for my children. Praise the name of the Lord. Sababu kwa maadili, kwa kuwaombea, sio maombi peke yake. Spending time with them, talking with them. Them seeing me what I'm doing. Them seeing me how I'm living with my beautiful wife here. Tunaishingi aje? Tunaongereshana aje? Let them learn from that. Mambo ya kuoa na kuolewa, mune college ya hiyo. Is there a college for that? Hata mimi nashanganga, hii ni mystery. Unaonanga wameanza kuishi pamoja, ora unaona katoto unajua hii mambo wali. Siwacha niwalisie hapo. Bwana asifiwe sana. Where is there a college for all those things? Certain things are just naturally. Na ndio mimi naanzanga kufundisha pre-marriage counseling, angalau waingie kwa ndoa wakiwa na uungu, na ili wadumishe uungu. Na vijana tafadhalini, before you enter into the marriage, join pre-marriage counseling first. Nyinyi wenye mlioa na zamani, Na mkuenda pre-marriage council, mnajua that's why mko na mashinda chungu nzima. Siwaogopi nikiwaambia hivyo. Do you know that's the reason? Ungekuja tupunguze 10%. Ungekuja tupunguze 30%. Sababu hatupungusangi yote, lakini kidogo tu angalau muweze kuishiishi. Sababu nikitoa 10% ya mashida ya ndoa, unajua mtakuwa already mko 40. Na ingine hasa utakuwa umejua jua by the time you are 50 siku zinaisha, sababu hautawahi jua kila kitu 100%. Hallelujah. Hautaweza jua everything. Tell your neighbor, safeguard your children. Na uongezee, safeguard them jealously. Watoto ni muhimu kuliko mali. Ambia jirani, watoto ni muhimu kuliko pesa. Hallelujah. So God was bringing up a generation. Mungu alikuwa akiinua nini? Kizazi. Na wakawa wako utumwani. Na utumwani huu ni Mungu mwenyewe alikusudia, na ili aweze kujidhihirisha maishani mwao. Na hapa unakuta ya kwamba watoto wameanza kuuawa, ikiwa ni mbinu ya kuangamiza kizazi. Jina lake Bwana lipewe sifa. Wakapewa kazi ngumu, wakawa wanafanya. Wale ambao ni wakunga wakaambiwa katoto kama ni kakivulana ua. Why katoto kakivulana? Men are carriers of seed. Hapo wamama sijui kama wanajua. Men are carriers of what? When you see a man, you see the seed of God in that man. A seed of your fourth, your third, your fifth generation. Kama iko jirani amelala, muamshe. Jina lake Bwana lipewe sifa. They are carriers. That's why you kill one man, you finish a certain generation. Na hii ndio inakuanga mpango wa shetani. That's why mnaonanga shetani huvamiwa watoto wa kivulana. Let us walk with them. Let us walk with them. They are the target of the enemy to discontinue the generation. Hallelujah. Lakini nashukuru Mungu sababu yeye hubadilisha mambo. Wale wa mama waliitwa nani hawa wazalishaji wawili? Maandiko inasema wao walikuwa wanamcha Mungu, walikuwa wa Misri, but the fear of God was in them. Ni nani alikuwa ameweka the fear of God in them? Hallelujah. Tell your neighbor the devil, you know the plans of the devil, God changes. Mungu hubadilisha hata mipango ya nani? Hata hawa watu ambao wanaweza letwa wakunyanyaze overnight, Mungu anabadilishanga akili yao. Saa ile wanapanga kile watafanya, Mungu anaweka hicho kicho chake, that fear of God in them. Na mnapokutana anasema, oh, unajua I love you. Badala ya kusema nimetumwa nikuangamize. Hallelujah. God changes the plans of the enemy even without you knowing. Tumeandikiwa ndio tujue jinsi Mungu hubadilisha mipango ya adui. Hallelujah. Hawa wamama maandiko inasema wanasema maneno haya ya kwamba wamama wa Israeli ni wamama wa Ibrania na Waisraeli same, ni wamama wanakuanga na nguvu sana. Saa ile anaenda kujifungua katoto chwa, lakini wa Misri in other words hawana nguvu. Lazima muitane wamama wengi wakuje. Lakini Wahibrania, ambia kama uko karibu na mama, mwambie wewe ni Muhibrania, wewe uko na nguvu. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo si tunastukianga tu kitambo tufike watoto wamefanya nini? But it was a plan organized by God. How good is our Lord, who knows the schemes of the enemy. Siku moja Elia walikuwa wako kwa nyumba, na maandiko inasema Gehazi anatoka nje, anakuta nyumba yao imezingirwa na maadui. Anarudi kumwambia Elisha ya kwamba tumezingirwa. Elisha anamwambia wale wako mbele, wako na sisi ni wengi kuliko hawa walio huko nje.
Akamwombea afunguke macho. Jina lake Bwana pewe sifa. Na wale maadui hawakuweza kuwavamia sababu God was on their side. If you are a child of God, greater is he that is in you. Greater is the team that is on your side. Come on, carry on. Don't fear anything. Be courageous in the Lord. Mungu tupigania vita hata ambazo sisi hatujui. Na let me tell you, utajua hii wakati utatoka kwa wema wa Bwana. Ninawaambianga ukitoka kwa Bwana, hebu nawaambia jirani, utahunyuka, utapungukiwa na nguvu, hakuna chenye itafaulu, life will be tough. Heri kwa Yesu. Unaona hata hii mashida mnapitia, ati unaona oh, mnaunga nini nini, God knows. Hata vile hukukula sapa jana, God na anajua iwezi kukuua. Hata vile hauna hata ndururu kwa mfuko, hebu ambia jirani saa hii una ndururu. God knows. Praise the name of the Lord. Twendeni katika verse 7 of Kutoka chapter 3 verse 7. Inasema namna gani? Verse 7, Kutoka chapter 3 verse 7. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu. Hebu turudie mstari huo. Wachie hapo kwanza, na wewe uhold hapo. Anasema Mungu amefanya nini? Ameonewa. Ni Mungu amejionea mateso ya nini? Aha, hebu tuende watu wangu. Hiyo ni kusema kuna watu wake na kuna watu wasio wake. Can you ask your neighbor, wewe ni mtu wa Mungu? Behavior za mtu wa Mungu ni namna gani? Ni mtu mcha Mungu, mtu achukiaye uovu, mtu ambaye ni mwadilifu, mtu ambaye ni mwenye moyo safi, mtu ambaye hatawaliwi na mahasira. Hapo sana. Mtu ambaye hatawaliwi na nini? Haisemi hukasirikangi, but you will always control your anger. Huyo ndio mtu wa nani? Mtu ambaye ana kiu na njaa ya huyu Mungu wetu. Ana hilo shauku la kusoma neno la Bwana. Anasikia anataka ushirika. Nataka kuwa na ushirika na we. Hallelujah. Every time you want God. Imenikumbusha Mary akisema simu yangu nilicreate kitu. Huwa inasema ni kwa simu yangu, before you touch me, read the Bible. Simu yangu ndio inaniambianga, before you touch me, do what? Read the Bible. Sababu I want to give my God priority number one in my life. When I wake up, it makes me even to wake up during the night just to read the word. It makes me to wake up in the morning just to pray. At times it makes me to wake up very, very, very early. Jina lake Bwana lipewe sifa. I want to tell you, child of God, the reason why nimesimamisha vijana walio na miaka 30. There is a lot of energy in you. The energy that after some time you will lose it. Kama umekaa na hawa vijana wenye wamesimama, waambie ni kwa muda tu hii ni neema ya hizo nguvu uko nazo. Uwe mzuri au mubaya, hizo nguvu zitafanya nini? Zitakutoka. Halo, umekaa karibu na mavijana, naona wengi, you are strong. Hata sisi tulikuwa. Unajua zingine unahondera, unafanya nini, unasikia uwezi ruku. Wewe unafikiria mimi, mtu kama mimi nilikuwa nafanya mambo gani? I was doing miracles ambayo saa hizi hata nikipenda nitafunjika funjika hii mwili. Do you know, labda hamjui, nilifanya vitu ilikuwa inaitwa michezo ya kwata. Ini Kiswahili inaitwa gymnastics. Mnajua gymnastics? Gymnastics ni hii, nilikuwa nasimama hivi nakimbia hivi hatua kadhaa, somersault. Unajua unapingirika. Ingine naenda hivi nainua hii miguu shwa.
Na huku nyuma kama hukufanya hivyo, I did them even to a very higher level. Huyu mnaona hapa, mimi nilikimbia, nilikuwa naenda kiwanja 24 rounds, hizo ni kilomita 10 non-stop. Nilitembea walking race to a very higher level. Huyu mnaona, nilifanya michezo ya kuigiza nikiwa bwana afya. Hallelujah. In other words, I don't regret my youthful life. Na Mungu ni mwema, sikufunjika ikashingo. Lakini hebu kuja uniambie, pastor, tufanyie somersault moja. Nikawambia I would wish, lakini for now miaka imefanya nini? I could go to keshas, I could do many things. Na for information, all my life nimetumikia Mungu. I have served God. Hallelujah. Nimeenda makamsi, nimeenda mambo yote, nimehubiri, nimeenda mashule, I've gone to many colleges, I have preached the word. Sahi sina hiyo nguvu mingi. And that's why I'm admiring these young people. Set Mlolongo in fire through evangelism. Come to church, avail yourself. Wachaneni na hii shughuli za anasa. Mtajikuta maisha yenyu imekwisha. Now you are nobody. Hallelujah. You are nobody. Kwanza ukichanganya maisha na anasa, wewe unakwisha haraka sana. Mpendeni Mungu. Toeni maisha yenyu kwa Mungu. Hallelujah. Anasa haziendi mahali. Anasa hazikupeleki mahali. God needs that strength now. Utakumbukwa mbinguni kwa yale uliyoyafanya na hizo nguvu ulizo nazo. There is a lot of grace to serve. Hallelujah. Hebu tuendelee. Maandiko inasema watu wangu walioko Misri, nimesikia kilio, sio kuona tu, bali kilio chao nimekisikia. Mungu husikia maombi ya watu wake. Mungu husikia wanapolia. Anasema kilio cha watu wangu, mateso ya watu wangu nimeyaona, kilio chao kimenifikia. Na maandiko inasema ya kwamba nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi. There is an omitted word there. The English it says, because I am concerned. Hallelujah. Hebu niwekee Kiingereza. Because I'm what? I am concerned. Once God sees what you are going through, once God hears what you are going through, He is so much concerned. The Lord said, I have in fact seen the affliction, suffering, desolation of my people who are in Egypt. And I have heard their cry because of their taskmaster oppression, for I know their pain and suffering. Hebu endelea hiyo 8. So I have come down to rescue them from the hands of the Egyptian and to bring them up from that land to a land that is good and spacious, to a land flowing with milk and honey, a land of plenty, to a place of Canaanite. Anasema ya kwamba yeye hujali. NIV ndio inasema I am concerned. Let me tell you, child of God, whenever you are crying, it touches God. If you are a child of God, wherever you are ailing, you are touching God. Wherever you are going pain, God understands what you are going through. Nataka hapa unielewe vizuri. Wakati unapopitia yeyote unayoyapitia, usione kana kwamba Mungu amekutupilia mbali. Usione kana kwamba Mungu amekuacha. Usione kana kwamba umeachwa upweke. Bado uko katika njia za Mungu. Na acheni niwaambie, mapito mengine ambayo Mungu hutuletea hutufanya tuone kana kwamba ametuacha, lakini huwa yakija ili aweze kutunidhamisha na hata pia kutufanya kuwa wastahimilifu. Katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, natumai around sura either chapter 8, Inasema sababu ya mimi kuwapeleka njia ndefu wana wa Israeli ilikuwa ili niwafanye wakuwa wastahimilifu. In English it says that to make them hardy. You know, to make you hardy. There comes a time that God wants to harden you. Hello? Tell your neighbor there comes a time God wants to harden you. Hallelujah. Ilinifanya nijue Mungu atakangi mbroira. Ambia jirani Mungu atakangi mbroira. Muulize we ni mbroira ama we ni kienyeji. Hebu pewa mfupa ya mbroira. Hata naonanga mtu anakuranga everything. Si hata hiyo mafupa unatafuna. Sababu ni mbroira kanaangushangwa na homa. Halo. Lakini kienyeji hata jua kali, hata unashindanga inakuranga mchanga, inafanyanga nini? It is hardy. Uliza jirani, we ni kimbroira ama we ni kienyeji? Hii mstari inanionyeshanga Mungu hataki mambroira. Na unajua na mambroira siko nyingi hapa by the way. Si, hallelujah. Kakitu kadogo inakufanya umelt. Kakitu kadogo inafunja moyo wako. Kakitu kadogo inafanya usikie, oh, hata kanisa siendi, niliambiwa hivyo. Haleluya, haleluya. Je, mnajua hata siku hizi nataka unajua sura yangu saa zingine inaweza tokea ile ya Job. Unajua ile kali. Haleluya. Hiyo ukitolea mbroira sitatoroka. Haleluya. I want to live a life, harsh life. Unajua harsh life? Harsh life ni ile unaweza kaa kwa mazingira yoyote. Paulo anasema nimejifundisha kukaa nikiwa naye na nikiwa si mbroira haijui kukaa bila. Ikikosa pesa hata inaanzanga kuangalia, oh, na hiyo kanisa hata mama kiongozi hanionangi, hata fulani na ni tajiri sana, hawezi hata nirushia 100. Mungu atawafanya hata wasione mashida yako. Mungu atawafanya hata hawaoni hiyo makilio yako, sababu sio wanadamu husuluhisha mashida ya wanadamu. There is God in heaven who solves people's problem. You are not here to be helped. You are here to bring help. Jina lake Bwana lipewe sifa. Hapana kambroira. Be hardy. Mungu akielekeza watu kukusaidia, hata utakaa useme Mungu umenitumania. Sababu ni yeye hutumana, sio pasta. Je, unajua naweza kuwa pasta wako miaka mingi na nisiwahi kanyaga kwako? Hata kwa wangapi hapa sijawahi kanyaga, na si bado mimi ni pasta. Unajua hata pasta atembelei watu. Haleluya. Nani alikwambia siendangi hivi hivi? By the way, hujawahi nialika nikakataa kukuja. We unataka tu nikutokesee. Ha. Ama nijiambie kwako ni wapi? Si unialike sapa, unialike breakfast, unialike lunch, na uniambie ni wapi nikuje. Bwana asifiwe. Ambia jirani usikae mbroira. Haleluya. Na hii ndio sababu Mungu aliwaandaa wakuwe very hardy. And that's why Yakobo anaenda mahali ya Mungu anamwambia nimekubariki, mzaane, muongezeke. Tena kukikaa kidogo hapo hapo Mungu analeta mashida. Anawaambia tena teremuka huko Misri. Halo, huko Misri wanakaa Goshen, maji, malisho ni mengi, hakuna kusumbukana, hakuna mashida tena. Hapo Mungu ameleta nini? Let me tell you, child of God, there comes a time when God takes you out of your comfort zone. Hebu ambia jirani hiyo, there comes a time God takes you out of your comfort. Uliza jirani, are you so much comfortable? Na unajua hapo hatupendangi. Unataka kuwa comfortable, pesa siko, mali iko, Watoto wanasoma nini? Unakula chenye unataka. Hata ukisikia mafuta inaongezwa, we hiyo ikutishi. Sababu ni hata siku hizi pesa inafurutwa na simu shwa. Sababu ni mi. Let me tell you, there comes a time God will take you out of that comfort zone. You are too comfortable. God will be telling you you are too comfortable here. Anafanya pakuwe na njaa. Hata kiti anaweka misumari. Na hii ndio sababu anakuambia, the more you become so comfortable, you forget me. Ukitoka huko unaenda bila. Ndio Mungu anakuambia, oh, umefika Aha, kila kitu imeisha Sasa tuanze maisha. Na ndio Mungu akuonyeshe everything comes from him. Kitabu cha Deuteronomy chapter 8 and verse 32 or 16 somewhere there. Inasema, mtakapoenda katika mji wa ahadi, mtajirike na muwe na vitu vyote, mjenge manyumba za kifahari, mkule na matumbo yenu ishibe, na mkuwe na fedha mifukoni mwenu, msije mukasahau ya kwamba ni kwa nguvu zenyu mumepata mali hizo, bali ni Mungu apatiaye mwanadamu nguvu ya kutengeneza mali. Haleluya! Hebu ambia jirani, hizo mali uko nazo ni Mungu amekupatia nguvu ya kutengeneza. And you become so comfortable. Mnaona hata hii Sunday mnakosa kosa kuja church. Hebu mjihadhari sana. Ati iko kama unajua, nilikumbuka wengine ni mipira wase, ati iko Arsenal, iko sijui ni sitaenda church ndio isinipite. Iache katika jina la Yesu. Wewe hebu ambianga shaitani, hebu wazee mnisikilize hapa vizuri. Ambianga shaitani, shaitani, wewe ni kama haujui tuko nyakati gani. Sababu hata hiyo football ikinipita, Mungu amenibariki na smart TV. Nitakuja nitabakde na bado nitaona mpira na iwe sawa na mwenye alikuwa. Si hapo museme amen. Si nyakati. Praise the name of the Lord. Si upige kanisani absent. Saa zingine unapiga sababu uko na tupesa ya kusafiri Kawangware, wapi wapi. Mbona usipige absent Monday to Saturday? Why only on Sunday? Siku ya Mungu. Mungu amekupatia siku 6. Yeye amebaki na siku moja. Hiyo moja yake ndio unataka kuichukua without a very good reason. Sitaki munichukie kabla sijamaliza. Bwana asifiwe. Hallelujah. That one day of God. Katika maandiko imetuelezea wana wa Israeli wakawa nalia. Maandiko imetuambia kwamba the oppression was going on. Mungu akasema kilio chao kimenifikia na ninahusika. They are suffering, I have seen it. I have come down to rescue them from the hands of the Egyptian. Hallelujah. God comes to rescue. God comes to deliver his people. Katika maishani Mungu atakuja kukukomboa. Mimi sijui, wewe sio mwana wa Israeli, lakini hali zote anazifanya kwa ajili ya wanawe kesho. God is God of generations. God is not God of one generation. Praise be the name of the Lord. He's so much concerned with all the generation. Hallelujah. Yeye anahusika na wote. Na ndiposa siku ya leo Mungu aliona hiyo siku ya Ibrahimu. Siku hiyo alikuona na akaniona mimi. Si nikwambia Mungu huanzia na mwisho, alafu ndio inaanza. I want to demonstrate it better. Every time in a manufacturing firm, I've been in manufacturing firms, nimefanya kazi for quite some time. Na wakati tunatengeneza kitu, inatengenezwa, kuna kitu inaitwa sample. Na sample inapelekwa, inaonwa, inaapproviwa. After the approving, wewe ukiwa ni operator wa mashini, unaambiwangwa enda anza kazi.
Na sababu nilisimamia hiyo sekta, sikuwa napatiana authority ya kazi ianze without the sign of the big man, mwenye kampuni. Ana sign hapo, ana sign kwa my papers ya kwamba kazi amesema ifanye nini. Ndio ikiwa na kasoro nitamwambia, excuse me sir, you had approved it, I brought you the sample and here is your signature authorizing ifanye nini, na bosi ananyamaza. Lakini kama haikusainiwa, I'll be in trouble. What does that mean? God created you. Akafanya final product kabla uje kuja duniani. Hey, Bwana asifiwe. Final product akaiona. Baada ya kuiona iko sawa, sasa ndiye akatumana kwa Wanjiru na Mwangi. Sasa saeni mto. Hapa mumenisikia? Sasa mfanye nini? Anawashikanisha njia zake, mnajikuta mko pamoja, mnakaa katoto kanaku. Nyinyi mnafikiria ndio mwanzo wake. With God he had seen an old man at initially. Umenisikia? Hii ingine ni sisi hujitoa kwa mipango ya Mungu. Did you hear what I'm saying? Kwa hivyo haukuja duniani kwa bahati mbaya. Kwanza hii ni powerful. Ambia jirani hauko duniani bahati mbaya. Before you came, you are presented before God, your maker. You appeared before God. Hello? Na for information, mashida mingi sisi hupitia, mengi ni sisi kujisababishia. Inakuanga it is as a result of us. Sababu Mungu kuna vile anataka uishi, wewe ukatoka kwa mpango wa Mungu, kwa hivyo ukakumbana na hali huko nje. Lakini if you remain in the path of God and you face any hardship, God will be there to save you. Hallelujah. Kwa hivyo siku ya leo nataka nikuambie hivi. Wengi wetu tunahitaji ukombozi wa Bwana kama vile alivyokomboa wana wa Israeli. Sababu theme yote ya kitabu cha Kutoka is God's delivering his people. Delivering them from captivity, kuwakomboa kutoka utumwani. Na hata siku ya leo Mungu alijua kuna mambo mengi ambayo yatakayowagandamiza watu, ambayo yatakayowafunga watu, na wahitaji mkombozi. Vile Musa alivyoandaliwa. Kumbuka watoto wa kivulana wengine wakiuawa, Mungu akasababisha katoto kamoja kanaitwa Musa hakatauawa kwa njia za miujiza yake, na akiwa na kusudi huyu mtoto ndiye atakayewakomboa wana wa Israeli. Jina lake Bwana lipewe sifa. Are we together? Huyu ndiye atakayekuwa mkombozi. Wengine wakauawa, lakini haka katoto kalilelewa na mama yake. Si mnajua hiyo story? Vile kalivyofichwa na vile kalipelekwa ikulu na kalinyonyeshwa na mama yake, na kakaja kakajua ni Kamuhibrania. Ninaamini, can you tell your neighbor women are powerful? Wako na influence kubwa kwa watoto kuliko wa baba. Najua alikuwa nakaambia, we na we ujuage we ni Muhibrania, wewe sio Muisraeli, wewe ni mubarikiwa, wewe sio hawa watu. Na haka katoto najua kalimeza hiyo maneno yote. Na ndiposa siku moja akitembea akakuta Muisraeli na Mumisri wanapigana, akaua Mumisri. Hallelujah. Sababu though he was in the palace, though he was the king apparent, but he knew he's not one of the Egyptians. Na alipotena kemea wengine na wakatambua, ikafanya afanya nini? Akaona hatari. But he was still in the plan of God. Let me tell you, child of God, God is still at work. Whatever you are going through, God knows. Hallelujah. The hardships, the difficulties, all what you need, that God may come and rescue you. Kuna mtu ambaye amepitia hali hii kwa miaka na miaka. Ninataka kukuzungumzia siku ya leo tunapoenda kuomba.
Ya kwamba God has seen your miseries. Mungu ameona kilio chako. Mungu ameona mateso yako na anakuja kukukomboa. Kwa hivyo ukawa na utayari wa kupokea ukombozi wake Bwana. Sababu this is the work of our God. He delivers from sins. That's why alimleta Yesu Kristo. Vile alivyomleta Musa, Musa ambaye aliyekuwa mfano wa Kristo to deliver. Jesus Christ came so that you may be delivered kutokana na dhambi. Jina lake Bwana lipewe sifa. Yeye Mungu amekuja ili atuokoe au atukomboe kutokana na magonjwa. Can you ask your neighbor, are you sick? God came so that you may be healed. Hallelujah. Sababu maandiko inasema kwa mapigo yake msalabani tulipona. Na hiyo ni past tense. We received healing. Hallelujah. May you receive healing in Jesus' name. May you receive healing in Jesus' name. May you be delivered from all sorts of sickness in Jesus' name. May you be delivered. Hallelujah. Na ni vizuri wapendwa, kwa hali ambayo inakuweka katika hata maisha ya dhambi dhambi hata wakati bila kujua. Hello, tuko pamoja? Ambayo you truly need deliverance. Let us be truthful to ourselves. Let us be truthful to ourselves. Mili hii ni misumbufu. Mili hii na matamanio mengi. Na matamanio ya mili hii hawezi ukaishinda. You need to go before the Lord. Deliver me from this body. Deliver me from the desires of the flesh. Sababu wakati mwingine ya kusukuma, you need to be delivered from certain appetites. Come on. Hallelujah. Hebu ambia jirani, you need also to be delivered from certain appetites. Sababu hata maandiko inasema, na iko chini sana. Kwingine hata inasema greediness. Mnajua greedy? Tamaa. Wakati mwingine unaweza jikuta wewe ni mtu mpenda fedha. Na maandiko inasema wale wapendao fedha sana hawatawahi pata za kutosha. Why do we have people who have a lot of money, they never have it enough? Hallelujah. Ni kutaka sana, kutaka, kutaka ambapo haitosheki. Hatuna mtu duniani amewahi shiba pesa. Na kwa hivyo tunamwambia Bwana ya kwamba unikomboe kutokana na hii tamaa ya fedha. Nikomboe Bwana kutokana na hii tamaa ya hii na lile. You know them. You need deliverance. Hallelujah. Mungu akukomboe hata kutokana na madeni. Halo. Ambia jirani madeni. Hapa iko mtu hajui madeni. Na by the way maandiko inasema pay. Madeni inaweza kukuweka hata fix na ikunyime hata furaha. May God come and deliver you in Jesus' name. May God deliver us. Sababu wakati mwingine waweza jikuta hauna furaha, hauna amani. Sababu you are at a fix. And we need to be taught more about this. Also God to come and deliver us from the ignorance. Na njia ya kutoka katika hali ya kutojua, number one, you have to study. You have to get knowledge and wisdom. Ingine sio maombi. Mnajua deliverance ingine wengine wanazifanya ni ya kupotosha. Halo. Sio zote ambazo ni pepo. Na kama inakuanga ni pepo, pepo inaweza kuwa ni wewe. Pepo inaweza kuwa ni nani? Ingine, it only requires wisdom and the knowledge of God. If you are together, can you do like this? Because we are about to pray. You need God's wisdom. Na hii ndio sababu nasemanga, before you take a loan, go sit down first, do your calculations. Hallelujah. Get an expert in this. Let that person train you. Otherwise, you'll be in a situation ambayo kuja kutoka kwayo, it will not be that easy.
Na sababu mimi naamini Mungu atakukomboa. Akikukomboa usijirudishe huko. Ambia jirani, Mungu akikutoa tena usijirudishe huko. Sababu Mungu ni wa neema nyingi. Never do something you repeat again and you go back to it. God will come, or God comes to deliver us from the negative attitudes. Ni mzuri, unaweza jikuta ya kwamba you are a person of very negative attitudes. May you be delivered out of it in Jesus' name. Sababu zingine zina kuhold in a situation, you become a slave to issues. We have to countercheck our emotions. Anger, pride, come out of it in Jesus' name. Learn ways of humility. Hallelujah. Sababu pride huwa ndio ina kindle ama inawasha moto wa hasira. Pride ndio inawashanga moto ya nini? Ya hasira. Kwa hivyo kama unakuanga na hasira, uko na certain degree ya pride. That is given. Kila mtu, uliza jirani yako, yako inakuanga degree gani? Sababu it all degrees. Hallelujah. Ni certain degrees. Na kama kadigrii kako juu, suppress it, suppress it, suppress it. Kabla haija kumaliza. Hallelujah. Mungu alimwambia Kaini, hebu nisikilize. Sin is crouching at your, you need to do what? To master over it. Mungu aliforesee na ndiye akaona hii hasira itabeba huyu jamaa, lakini anamwambia overcome it. Hebu jiulize kaswali ya good theological question. Mbona Mungu hakuondoa hiyo yenye ilikuwa iangamize Kaini? Sababu we human being, we are not created as robots. Mungu hakutuumba kama nini? He wants you to think. That's why wewe ni tofauti na wanyama. Bwana asifiwe. Na ndio sababu maandiko inasema mtu wa hasira hufanya matendo ya upumbavu. Umesoma Biblia hapo? Mtu wa hasira hufanya nini? Na hii mkumbushane, hata mkienda home, mume na mke sana sana. Hebu fanyani hivi, Bwana asifiwe. Ambia huyo ndugu, kumbusha mke wako, mke akumbushe mume. Mwambie mtu wa hasira, ukiona ameanza kupanda, hasira imeanza. Wewe ni msaidizi wake, mwambie, hoi, hasira imeanza kukupanda, ikemee. Sababu atafanya jambo la nini? Ndoa nyingi zimeishia hapo. Mauaji yamepatikana hapo, na inafanyikanga within seconds. Tunakuja kukuuliza, kumbe Kikuyu inasema alihiukerwo. Mnajua kuhiukerwo? Yaani alikasirika mara moja akagonga mwingine kwa pa. Na unajua kama ndugu Muriithi, hii mkono ya Muriithi inaweza maliza mtu. Naamini mama hujawahi gusa. Haleluya. Kofi ha! Uone ameanguka chini. Uone macho imefanya nini? Tena unaanza kumwita, oh, si Muriithi, mke wake. Kumbe hayuko. Tutakupeleka Kamiti. Lakini sababu ya nini? Hasira. Ndoa zimeisha. Sababu teremusha gauge. Haleluya. Teremusha gauge. Sasa ambia Bwana, katika jina la Yesu, kemea katika jina la Yesu. Wachanga roho anaamuka na anakubadilisha akili. Na ndio tunaambiwa tembea, yani inasema walk by the Spirit and you not fulfill the desires of the flesh. Jina lake Bwana lipewe sifa. You'll be okay. Na utasalia ukiwa mtu wa Mungu. Kuna wengine walikuwa watu wa Mungu but today they are no longer watu wa Mungu. Na ndio nimewaambia niko pale juu ndio nirudishe wengine wakuwe watu wa Mungu katika jina la Yesu. Nitakuwa pale pia kurudi. Kuja tusemesane. Si hata maandiko inasema njooni tufanye nini? Tusemesane. Tusemesane mmoja na yule mwingine.
Tusaidiane mmoja na yule mwingine. It is not a must I, but somebody who is godly can help you. Tell your neighbor you need deliverance from anger. We need to be delivered from the family bondages. At times, bondages, family curses, and you need to seek the face of God, the Holy Spirit, to minister to you. Je, wajua kuna mambo fulani, na huyu nisikilize sababu is the last one. Wajua kuna mambo ambayo unaweza kuona hii sio kawaida. Unaitrace, inajirudia, inajirudia, inajirudia. Did you know you need to go before the Lord? Don't speak so fast. Go before the Lord. Seek God. Mwambie Bwana unifunulie. Jambo hili lawezekana kuwa labda kuna mlango uliofunguliwa. Either na babu zangu zamani. That's why it keep on coming. Hallelujah. Let me tell you, child of God, God will speak to you. I want to repeat that again. God will speak to you. Atakwambia kweli lipo na atakwambia what to do. Seek the face of God. Never, never take things for granted. You are a child of God. God has given you wisdom. Tell God, deliver me from this situation. Labda kuna mlango uliofunguliwa na haujui, haukukuweko. Lakini sababu Mungu anasema hadi kisasi cha nne, yawezekana wewe hata ni cha tatu. Yawezekana wewe ni cha nne ndio. Sababu ikifika cha nne tena inaanza uzao huo mwingine. And it repeats again. But you can go before the Lord, deliver me from this situation. Our God is a God of deliverance. The book of Exodus speaks about deliverance. We need to be delivered from issues. Anything that enslaves you, chochote kenye kinakufanya ukuwe mtumwa, hicho wewe ni mtumwa wa hicho kitu, unahitaji ukombozi. Haleluya! Unaweza kuwa mtumwa wa pesa, unaweza kuwa mtumwa wa mali, unaweza kuwa mtumwa hata wa umaskini. Jesus said that I came so that those who are poor, they may become rich. Haleluya! Katana nayo katika jina la Yesu. Unaweza kuwa mtumwa wa mambo ya mwili hii, katana nayo katika jina la Yesu. Haleluya! Unaweza kuwa mtumwa wa chakula, unaweza kuwa mtumwa wa mambo mbalimbali. You need freedom in Jesus' name. Unaweza kuwa mtumwa hata wa madeni. You need to be set free. Haleluya. Kwanza ile tumiaka tunaenda hapo, kuna mambo mengine unafaa tu uache. Haleluya. Wewe ona sasa uone hii mamisigo hii. Unajua hata naombanga Mungu tusaidie. Tukifika miaka ingine, unajua ukiwa kijana, maandiko inasemanga bear the yoke when you are still young. When you are young you can do a lot of things. But as you age, certain things wachana nayo. Bwana asifiwe sana. Mambo mengine ya katika miaka fulani fanya nini? Wachana nayo. Even I was praying sababu at times you find yourself na unaona hii mambo inanisumbua akili for nothing. Wakati mwingine unajikuta si umechukua maroni. Hiyo miaka ile tunaenda tuachane na wazee. Bwana asifiwe. Kwa miaka fulani tufanye nini? Na ikiwa ni with moderation. Haleluya. Ndio kichwa ikae salama na maisha angalau uifurahie. Tell your neighbor you need to be delivered. Mungu atukomboe hata kutoka kwa mashida ya miili, from all sort of sickness. Shall we stand and pray in Jesus' name? Katika jina la Yesu. Nataka utajiombea ukisema, Bwana, nahitaji ukombozi. Nimejua mipango yako na makusudi yako hutimia. Yale umeyasema huwa ni kweli na yatatendeka. Siku ya leo Bwana, uniweke huru. Kuna yale ambayo unafaa kuyafanya atakufunulia. But just pray and remain silent before God. Nataka tufanye hivi. Hebu tusimame zote on our feet in Jesus' name.
In a very short while we shall be going home. Nataka hata hii haitaishia hapa. Ukienda nyumbani, enda omba, alafu remain silent before God. Tell God, speak with me, I'm hearing. Could I be enslaved? Ninaweza kuwa nimewekwa utumwa aina fulani. Mungu, ninaomba unikomboe. Naomba Bwana unikomboe. Kuna hali mbalimbali hata za kindoa ambazo zaweza kuwa zinakufanya kwamba you are no longer at peace. Tell God, deliver me from this situation. Set me free from this situation. Kuna mambo ambayo unaoyaona, muombe Bwana na umwambie Bwana unielekeze. Wakati ambapo walipolimlilia Mungu, sababu it is them who cried to God. So they identify the need of being delivered. And God said, their cry has reached me. You need to cry to God. Unafaa utenge muda hata wa kuja kanisani kumlilia Mungu sababu ya jambo hilo ambalo linalokusonga. It will not just go as usual. You need to spend time with God. You need to seek God as never before. You need to read the word of God and listening what God will tell you. Certain things are holding you bondage. You have to be set free in Jesus' name. Na uwe huru kweli kweli. Ndivyo maandiko inavyosema. Utakapojua ukweli, ukweli utakuweka huru. Na Mungu ataka tukawa huru kweli kweli. You should not be in a slave of anything. You are only a slave of Jesus Christ. To preach the word and to spread the word of God wherever you are, but not a slave of issues. Kataa umaskini katika jina la Yesu. Hallelujah. Umaskini wa kila aina, mwambie Bwana niko hapa. Nataka, alafu tutakuwa na moment of silence and then I will wind up with a word of prayer. Sema nami Bwana, sema nami. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena. Tuimbe zote katika jina la Yesu. Let's sing as we mean.
Nena nami, nena nami, Bwana nena nami.
Tell God to speak with you. Na nami
Sema, sema Bwana na moyo wangu, nisikie
na moyo wangu, sikie sauti yako Bwana, nena, nena nami.
Bwana, sema, nena, oh Bwana nena, nena Bwana nena, sema Bwana,
Tuimbe tena. Nena nami Bwana, nena nami. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena.
mimi ni Bwana nena, nena.
Enda mbele zake Bwana, nena na yeye, atanena na moyo wako, atakupa mwelekeo. Just go before the Lord. Call upon the name of God wherever you are. May you seek the face of God that he may speak with you. Tell him to guide you. He's a God who delivers. He's a God who sets free those who are in the bondage. Aliwaweka wana wa Israeli utumwani, na yeye ndiye alienda kuwakomboa. Yeye amekuwa mkombozi wao at all time. Even today he is still our deliverer. Even tomorrow he will remain a deliverer. Even in future to our children's children, our God will remain a deliverance. May you cry to him. Mulilie yeye, anasikia kilio chako. Kilio chako sio bure. Wana wa Israeli walilia kwa miaka 400, naye Bwana akaja akawakomboa. Sijui umelia kwa miaka ngapi, sijui umeteseka kwa muda gani. Oh, God will come at the appointed time to come and deliver you from that situation, to come and deliver you from the oppression. We have suffered in poverty. We have suffered in death. We have suffered in sicknesses. We have suffered because of sin. We have suffered, we have suffered. May you cry to God today. Hallelujah. Ramashaka yantarababozaya.
Rikayantarababozukiantarababuria. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lilia jina lake siku ya leo, litie jina lake akukomboe, akukomboe kutokana na hali za maisha, hali ya umaskini, hali ya kugandamizwa, hali ya kutawaliwa. Oh, katika jina la Yesu, toka katika huo utumwa, katika jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah. Ramashakayantarababuria. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Father, I thank you. Hallelujah. Uko mahali hapa na haujaokoka. Wewe ni mtumwa wa dhambi. If you are not born again, you are a slave of sin. If you have backslidden and you are living life of sin, you are a slave. Today you have heard the word of God. Na ungetaka kusema, mimi niko hapa, ningetaka niokoke. Nyosha mkono wako mahali ulipo, nataka niombe na wewe. You're not born again. May you know that you are a slave of sin. Devil is driving you in any direction that he wants. He will torment you. Are you there? Kuna yeyote ambaye angetaka kusema niko hapa? You could be a backslider na ungetaka kumrudia Yesu. Nyosha mkono wako juu. Is there anyone? If there is none. Uko hapa unasema, mchungaji, ni kweli vile Mungu alivyowakomboa wana wa Israeli, hata nami nahitaji ukombozi. Wewe ndiye unayejua ni nini ambacho kimekuteka, ni nini ambacho kimekufunga. You need God's deliverance. He is delivering today, he will deliver tomorrow, even in future. Because our God is a deliverer. And he will continue doing this good work until the end of the age. If only we are willing to come out of slavery, we crying to God, seeking his mercies, God will always come for our rescue. Uko hapa, inua mkono wako juu ninapoenda kuomba katika jina la Yesu. Just by faith. Thank you for those hands. I want to pray with you wherever you are. In Jesus' name, just believe. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Mimi nimekuwa mtumwa muda mrefu. Nimefungwa na mambo. Wewe you just mention whatever has bonded you. Na siku ya leo, wewe ni Mwokozi. Wewe ni mkombozi. Nikomboe kutokana na hii kifungo. Niondolee magonjwa. Niondolee madeni. Niondolee hasira. Niondolee vitu vyote ambavyo vimenifunga. Kwa ajili neno lako linasema, nikijua ukweli, ukweli huo utaniweka huru. Ninakushukuru kwa ukweli wako na nimelipokea neno lako. Na siku ya leo natangaza katika jina la Yesu, mimi niko huru kwa ajili Mungu alikuja aniokomboe. Mimi siye mtumwa wa dhambi. Mimi siye mtumwa wa anasa. Mimi siye mtumwa wa hasira. Mimi sio mtumwa wa umaskini. Mbali mimi ni mtumwa wa Kristo Yesu. Siku ya leo naanza maisha mapya katika Kristo Yesu. Asante kwa kunikomboa. Asante kwa kuniondolea laana zote. Asante kwa kuniondolea mambo yote hufuata jamii yetu. Na mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Ninaomba na kuamini. Asante Yesu. Baba wetu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ukombozi wako. Wewe uliacha utajiri wako mbinguni, ukaja kuunganika na walio maskini.
Ili uchukue sehemu yao ya umaskini na uwape utajiri wako. Ulikuja kwa wao waliogandamizwa, walioteswa, na ndiposa ukakubali kwenda msalabani ili ukaweza kulipa deni lote. Ukatokwa na damu, ukawa na kilio kingi, maji yakakuteremka na hata na damu, na ukawa na kilio kingi na mahangaiko kwa ajili ya sisi tuliokuwa tumepotea, na deni lote la dhambi likalipika mahali pale. Wewe ambaye hukuwa na laana ukabeba laana zetu. Wewe ambaye ulikuwa ni tajiri ukachukua umaskini wetu. Wewe ambaye uliishi maisha ya ukiwa mwana wa Mungu, ukatufanya kuwa wana wa Mungu kwa kupitia hiyo damu. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya upendo huu ambao umeudhihirisha kwetu, na sio kwetu tu, bali hata kwa watoto wetu na hata kwa watoto wa watoto wetu, hadi uzao wa nne, kama vile neno lako linavyosema ya kwamba wewe Mungu tembelea hadi uzao wa nne, na wale waliofanya maovu wanakutana na ghadhabu yako, wale wanaotenda yaliyo mema ya haki, Bwana unawabariki hata hadi uzao wa nne. Ndilo ombi letu siku ya leo, ya kwamba kutana na kila mmoja aliye hapa, yeyote aliye katika mapito magumu, na Bwana watuambia kwamba utatushindania kwa ajili makusudi yako lazima yakatimia. Ninaomba siku ya leo, pigania watu wako, watengenezee njia watu wako, wape hekima na hata na maarifa. Nyosha mkono wako juu ya kila mmoja wao. Tusaidie Bwana kujijua, tusaidie Bwana kujua mwelekeo wako, tusaidie Bwana kujua sauti yako, tusije tukafuata sauti zisizo zako Bwana, kwa ajili neno lako linatuambia wewe ni mchungaji mwema, mchungaji ajuae kondoo zake, nazo kondoo zako zajua sauti yako. Twataka tukatambua sauti yako Bwana. Tembea nasi hata wakati wa mapito magumu Bwana, usituache. Wakati ambapo Bwana tutakulilia Bwana, wakati tutakuwa hata katika mashaka Bwana, wakati tutakuwa Bwana katika hali ya mateso, tulitapo jina lako Bwana ukatuitika vile Bwana ulivyowaitika wana wa Israeli. Na niposa nalilia jina lako siku ya leo kwa ajili ya kila mmoja aliye katika ukumbi huu, ya kwamba Bwana mtembelee, tembelea kila mmoja. Tazama wamenyosha mikono yao, wanakuhitaji sana Bwana. Badilisha maisha yao, badilisha hata mienendo yao, badilisha hata na nia zao. Change their attitudes, oh God. Change their ways of life, oh God. May you elevate them, ukawainua kiwango kingine katika jina la Yesu, ya kwamba hata katika maishani mwao wakafurahia maisha, wakaweza kukutumikia wakiwa na furaha Bwana. Ni asante Bwana, twalika uwepo wako, twalika uwepo wako hata manyumbani mwetu, twalika uwepo wako hata kwa wababa, twalika uwepo wako kwa wamama, twalika uwepo wako hata kwa vijana na watoto wetu wote wachanga. Ukatamalaki manyumbani mwetu, tamalaki hata katika biashara zetu, tamalaki Baba wa mbinguni. Bila wewe hakuna lolote twaweza kufanya, kwa ajili hakuna lililopo pasipo kuwezeshwa na wewe. Baba, ingilia biashara zetu, ingilia makazi yetu, ingilia kila eneo ambalo tunalohusiana nalo kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Bariki kanisa letu, bariki shughuli zetu zote, kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, tuomba hata na kuamini. Amen, amen, amen. Amen.